Huenda mimi na wewe leo tukafahamu chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano ya bwana Diamond Platnumz pamoja na bibie Tanasha Donna, au vipi? Sawa, stick up hapo. Hii ni City Classic TV. Nataka nikufahamishe kuhusiana na moja kati ya stories ambazo wengi tulikuwa tufahamu chanzo, na bwana Diamond Platnumz yeye kwa upande wake hajazungumza chochote mpaka sasa hivi. Ni bibie tu Tanasha ambaye kila akiulizwa maswali anaonekana kama ku run around hivi, anazunguka zunguka, lakini mpaka leo hatujajua chanzo chake ni nini. Sawa, kupitia ukurasa wa Juma Lokole ambaye ni moja kati ya wafanyakazi wa Wasafi Media, huyu jamaa leo ameposti na kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye anaanzisha mahusiano na mwanamke kwa lengo la kumchezea, bali tabia ya mwanamke hubadili lengo la mwanaume. Kweli si kweli? Mtu wa kwanza kwenda kucomment kwenye posti hiyo ni bwana Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media. Sawa, kuna mtu akanisanua na kusema huenda hii ikawa ndo chanzo cha bwana Diamond Platnumz kuachana na bibie Tanasha. Sijui unanifahamu? Yani Diamond Platnumz baada ya kwenda kucomment pale, huyo mshikaji akanisanua na kusema huenda hii ikawa ndo chanzo. Kwa nini usipige story na washikaji zako wanafamilia wa Said Classic TV ukawafahamisha kuhusiana na hilo, au vipi bwana? Sawa, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na bibie Tanasha walikuwa karibu kabisa kufunga ndoa, na mpaka bibie Tanasha alikuwa ashabadilisha dini. Sijui unanifahamu? Sasa nini kilipelekea mshikaji kuachana na bibie Tanasha? Nobody knows, lakini kupitia ujumbe huu ambao Juma Lokole ameposti na mwana Diamond Platnumz kwenda kureply pale kwamba ni big fact, kila mtu akaipitisha hiyo kwamba huenda Tanasha kuna vitu ambavyo vilimbadilisha, hakuwa yule Tanasha wa mwanzo, na hivyo vitu ndo vilimpelekea bwana Diamond Platnumz kuachana na bibi Tanasha. Sijui unanifahamu. Ipo hiyo posti kwenye ukurasa wa Juma Lokole, nenda kaicheki pale alafu niambie nini mtazamo wako. Hii ni Said Classic TV.